Tuko hapa msibani Kawe ambapo tumekutana na waliokuwa wake wa mzee Majuto, rest in peace. Mimi naitwa GADDIZO. Heshima yako.
Marahaba, ujambo baba?
Kwema.
Kwema, vipi hali?
Naendeleaje?
Twashukuru, alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Na mimi pia nimefurahi na nyinyi kuwaona.
Jana bwana, wakati na shuti Steve Nyerere anaingia hapa, kuna kitu ulikizungumza na kikao kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema sasa nikipata nafasi ya kuzungumza nitakuuliza kidogo. Unaweza labda pengine ukikirudia kwa faida ya watu ambao hawakupata nafasi ya kukisikia ambacho ulikizungumza mbele ya Steve Nyerere, na kwa nini labda uliamua kuzungumza vile.
Aha. Mimi kuna watu baadhi nikikutana nao katika uongozi wangu lazima niwaambie hivyo. Kuna mzee Makato, kuna Chiki, kuna Steven Nyerere na Alfani bosi wetu Aliriami yule. Ni lazima niongee hivi. Hata leo pale nilimwambia Aliriami, Aliriami, nikitangulia naomba unistiri wewe unipeleke Tanga. Na Steven Nyerere na mimi nimemwambia hivyo hivyo. Mzee Makato nimemwambia hivyo hivyo. Chiki nimemwambia hivyo hivyo kwa sababu yani niko karibu nao sana na wakiniona wanashtuka. Mzee Makato akiniona dada yangu, Chiki, Steven Nyerere mama mama mama. Alfani dada yake mimi ananiita dada, ni bosi wangu. Kwa hiyo ndio maana nikikutana nao nawaambia hivyo, mimi ni binadamu. Naweza nikaanguka siku yoyote kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Ndio anaenda mtoto mdogo, mtu mzima akabakia. Lakini lazima wale niwaambie kwa sababu niko nao karibu. Steven Nyerere, Mzee Makato, bosi wangu Alfani, Aliriami, Chiki, mwenyekiti wangu, ni lazima niwaambie. Na mwingine jana nilizungumza na Mwakifamba, alokuwa ni rais wa mwanzo pia, kwa sababu niko karibu hao wako karibu na mimi sana. Kwa hiyo ni lazima niwaekee kuambia mawili, nikiumwa wanisimamie, nikifa wanisimamie, wanipeleke kwetu, yani hivyo.
Okay. Na pengine labda kwa nini sasa uliamua kumwambia pale Steve, yani moja kwa moja kama Steve Nyerere, lakini Steve amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye misiba, kusimamia vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako ni kitu gani ambacho pengine unakipenda sana kwa Steve kutokana na namna ambavyo amekuwa akijitoa kwenye misiba tofauti tofauti hasa ya wasanii?
Steven anajitoa sana. Anajitoa sana misiba wasanii, ugonjwa nini. Yuko karibu sana, akisikia anashtuka. Ndio maana hata na yeye juzi alivyohojiwa alizungumza hivi kuwa jamani, wasanii tunaposikia msiba wa msanii amekufa tushtuke tuje. Lakini leo kwa wasanii hatukuwa wengi hivyo sana, tulikuwa wengi lakini wengine hatujawaona wenzetu. Lakini tulikuwa wengi na watu walikuwa wengi wengi mpaka magari hayakutosha. Magari 10 yametolewa ya jeshi, baki magari madogo lakini hayajatosha. Kwa hiyo ndio maana nikaa nazungumza hivyo sababu anajitoa sana Steven. Mzee Makato yule mtu akifa, yule baba anajitoa sana. Yani atashika daftari, atatembea kila mahali, hata mtu kama amejificha wapi, anachukua mchango anaupeleka kwa ndugu wa marehemu. Kwa hiyo ndio maana nimejiwekea hivyo. Nikawaambia jamani, mimi nitakapoumwa ama nikifa naomba mnisimamie mimi, sababu mimi kwetu Tanga. Kwa hiyo ni lazima wao wasimamie na hakuna mtu yoyote atakayewaingilia. Alfani, Makato, mwenyekiti Chiki na Steven Nyerere. Mimi nawapenda hao watu waliokutajia, nawapenda kwa sababu wananijali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.